Karibu katika Mohamed Talk. Leo tutaongelea kuhusu mfanyabiashara maarufu hapa nchini Tanzania, mji wa Dar es Salaam. Si mwingine bali ni Said Salim Bakhresa. Ni mmoja wa wafanyabiashara wakubwa na mwenye ushawishi mkubwa zaidi barani Afrika, akitokea nchini Tanzania. Safari yake kutoka kijana mdogo aliacha shule hadi kuwa bilionea aliyemiliki himaya ya Bakhresa Group, Azam. Ni simulizi ya kusisimua ya juhudi, nidhamu na maono. Hapa kuna historia yake kwa kina zaidi. Said Salim Bakhresa alizaliwa mwaka 1949 visiwani Zanzibar. Elimu yake alisoma shule ya msingi, lakini hakuendelea na masomo ya sekondari. Badala yake aliamua kuingia kwenye ulimwengu wa biashara akiwa na umri mdogo sana, miaka kama 14 hivi. Alianza kama mchuuzi mdogo akifanya kazi za kuuza viazi vitamu na baadaye akawa fundi cherehani, tailor, na pia alijihusisha na biashara ya kuuza ice cream au ice cake mitaani, jambo ambalo baadaye lilikuja kuwa msingi wa nembo yake maarufu ya Azam. Kupanda kwake kwa himaya ya Bakhresa mwaka 1970 mpaka mwaka 1980. Katika mwaka 1970 Bakhresa alihamia Dar es Salaam na kuanza kufungua migahawa midogo midogo. Mvuto wa jina la Azam. Jina la Azam lilitokana na mmoja wa migahawa yake awali uliokuwa unaitwa Azam Restaurant. Sekta ya chakula. Aligundua kuwa kuna uhitaji mkubwa wa Watanzania katika suala zima la chakula bora na cha bei rahisi. Alianza kuwekeza kwenye usafirishaji wa ngano na uzalishaji wa unga. Upanuzi wake wa biashara, diversification. Bakhresa hakubaki kwenye unga pekee, alitanua mabawa yake na katika sekta nyingi tofauti. Unga wa ngano na mahindi. Kiwanda chake cha kusaga ngano Said Salim Bakhresa and Company Limited ni miongoni mwa vinu vikubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Vinywaji na chakula. Kupitia chapa ya Azam anazalisha pia maji ya Uhai, juisi, biskuti na ice cream na vinywaji vya kaboni soft drinks. Usafirishaji wa majini. Alianzisha Azam Marine, Kilimanjaro Fast Ferry ambazo zimeleta mapinduzi makubwa katika usafiri kati ya Dar es Salaam na Zanzibar. Vyombo vya habari. Anamiliki Azam Media inayojumuisha televisheni.